Ebana, Wema Sepetu ameachia ujumbe mzito sana wenye maneno makali na mazito kupitia Instagram page yake siku moja iliyopita, huku maswali mengi especially hata mimi pia najiuliza Wema Sepetu amefanywa kitu gani jamani? Ni nani aliyemkera? Kwa sababu si ujumbe wa motivations, hapana, ni ujumbe wa kuonyesha ni kiasi gani amechefukwa ama amekerekwa na watu ambao wanamdisi sana ama wanamfuatilia katika maisha yake. Wema anauliza, mnataka aishije? Mbona wengine wakifanya mnawaona wao ni wema, lakini akifanya Wema Sepetu anaonekana ni mbaya. Na Wema Sepetu mara nyingi sana huwa anasemaga hivyo vitu. Kuna watu kabisa wanamuudhi wale wanaomfuatilia sana, wale ambao wanajifanya wanamjua zaidi yake mwenyewe anavyojijua na ishu nyingine kama hizo. Lakini huu ujumbe umekuwa ni wa tofauti kati ya jumbe zote za Wema Sepetu ambazo amekuwa akiziachia, huku sababu ama yule ambaye amemkera wengi hatumjui. Unafahamu kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea. Kwa mfano, Wema Sepetu huwa anasemwaga vitu vingi sana kama mtoto, kama ni nini, unaona, na akiongea kitu tunaona kabisa kilifanyika muda fulani ama kuna mtu fulani ndo alikifanya. Lakini hii hapa kusema kweli mpaka sasa hivi nimejaribu kufanya utafiti, lakini haijajulikana ni nani ambaye amemkera Wema Sepetu mpaka kuandika mambo haya. Lakini bila shaka hawa ni mashabiki, na huu ujumbe nitakusomea moja kwa moja, lakini hajaandika hapo tu, hata kwenye Insta story yake pia niliweza kuzinyaka posti kama mbili hivi akiendelea kuwa na hasira na kuandika vitu kama hivyo. Na Wema Sepetu amekuwa ni mtu wa hivyo, akiandika kitu anakuambia kabisa, mimi yani ukitaka nipate amani ya moyo basi nikitapike kile ambacho kinanikereketa. Kwa hiyo tunaamini kabisa mara tu baada ya Wema Sepetu kufanya hivyo, sasa hivi yuko vizuri kabisa, hajafuta, ila alichokifanya kwenye hiyo post yake ame turn off comment. Hakutaka majadiliano yoyote kwenye upande wa comment, kwa sababu anajua kabisa kwamba watu wengi sana pale wangemwataki na issue nyingine kama hizo, kwa sababu nafahamu reaction huwa ni nyingi sana kutokana na kwamba kila mmoja anakuwa na mtazamo wake katika jambo husika ama jambo fulani. Lakini Wema Sepetu kwenye upande wa comment amemute kabisa, kwa hiyo hakuna yoyote ambaye anaweza aka comment, ila ukipita unaweza tu ukausoma ule ujumbe. Ameambatanisha na video inayomwonyesha yupo na rafiki yake wakiwa kama sehemu hivyo wanakunywa wine na issue nyingine kama hizo, wakiwa wanafurahi kweli kweli na wakiwa wanacheza wimbo ni wa Ndombolo vile wa Alikiba, kitu kama hicho. Sasa aliposti hiyo then akaandika, ifike muda tupeane break, tena tupeane break haswa, let me breathe, let me be. Hiki ni kitu kimekuwa nikikisema na nitaendelea kukisema. Nakaa kimya ila sasa naona ni too much jamani. Niacheni. God, kwani nimewahi kuwakosea nini? Kutwa midomoni mwenu. Kwa unaona, na hii ni paragrafu ya kwanza, sio kwamba nimemaliza. Ameandika vitu, yani ameandika gazeti, bunge la gazeti. Lakini hapa kwenye haya maneno ya kwanza tu anakuambia kwamba hebu muacheni. Wema Sepetu anasema let me breathe. Yani lembo niacheni nipumue. Let me be. Na anasema amekuwa akisema mara kwa mara na amekaa kimya ila ameona sasa ni too much. Unajua ukikaa kimya mara nyingi sana watu wanakuwa wanakupanda kichwani, ila kama hivi ukiamua kuzungumza basi watu wanakurespect, wanaona kabisa kwamba jamaa kweli hii imemuumiza zaidi. Anasema kwani amewahi kutukosea nini? Kila siku Wema Sepetu yuko midomoni mwetu. Akaendelea kuandika, can't a girl have fun? Nisifanye kitu, mbona nakaaga kimya sana na kuna muda naamua kuwa mpole sifanyi chochote, ila kutwa kuniandama. Leave me in peace, kwani nimewakosea nini? As if nikitoka na waomba hela ya pombe. What is wrong with you guys? So mnadhani mkiongea ndo itasaidia nini? Mnaniandama sana bwana, nimechoka. Sasa kwenye hiki kipande ndo you can see hapa huenda kuna watu ambao wamemdisi kwamba Wema Sepetu anakunywa sana ama analewa sana, kwa sababu tunamuonaga sometimes Wema Sepetu kwenye issue zake nyingine, kwenye sehemu zake nyingine za starehe anazokuaga anakuwa analewa kabisa na anakuwa anafanya kama mambo yani vile anaona akili za pombe zinavyokuaga. Kwa hiyo huenda hapa watu wamemdisi sana kwa habari ya pombe, kwa habari ya kulewa. Anasema sasa kwani nimewakosea nini? As if nikitoka huwa naomba hela ya pombe. What is wrong with you guys? Mnadhani mkiongea ndo itasaidia nini? Mnaniandama sana bwana, nimechoka. Akaendelea kusema God, I'm tired. Niacheni, niacheni, niacheni. Labda mlikuwa mnatakaje? Nisitoke nikae ndani niwe na mawazo. Msinipangie maisha tafadhali. Kila mtu anaishi atakavyo sababu hakuna anayenijua. So please anzeni kuandama watu wengine jamani, kwangu imetosha. Au hata kujipunguza kwenye mambo ya mitandao haitoshi. Najipunguza sababu sitaki, I want to live my life. Akaendelea kusema azifu nikitoka huwa navua nguo na kauchi. Mna wazimu nyie. Yani isingekuwa Wema hapo na hii account ya Insta ningeisha deactivate, maana naona inakuwa too much. Nyie mngependa kila Nyie mngependa kila saa kuwa attacked, basi sasa basi mnavyosema yanaingia sikio la kulia yanatokea la kushoto. Na as you know sijali wala nini, ila tu ikifikia point nahitaji kusema I will say. Acheni ushamba, alafu muache kumuongelea dada yangu na baa yake, maana hapo ni kwangu, naenda kama naingia living room. Msinikafilishe nafsi please. Ka utasema nimeiba. Kupiga kupangiana maisha ndo kitu sitaki jamani. Kwenda sehemu yoyote ni maamuzi yangu mimi. Aka why Insta? Hivi kwani ni lazima kuwa na Insta? I've had it up to here with Insta. I asked for a break. It is all I need. Let me, I mean, let a girl be. Akamalizia kwa kusema hivi, mimi ningekuwa ni wa kujichetua na kufanya mambo ya aibu ingekuwaje? Au ndio mnanionaga kama baradha la kusakamwa? Sitaki jamani. Ebo, akamalizia hivyo. You can see unasoma mpaka mdomo unakuuma. Ni ujumbe mrefu kweli kweli, na anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba God I'm tired, niacheni, niacheni, mlikuwa mnataka Wema aishi maisha gani? Hapa amezungumzia pia kwa habari ya baa ambayo ameenda, baa ya dada yake. Huenda kuna watu pia walimdiss kwa sababu Wema Sepetu nimekwambia ni mtu ambaye anapenda sana bata, anapenda starehe na kunywa, ndo kama hivyo. Anakuambia mlitaka awaombe hela ya pombe, mlikuwa mnataka afanyeje? Mlikuwa mnataka sitoke ndani ajifungie afya na mawazo. Anasema tusimpangie maisha Wema Sepetu. Unahisi ni nani aliyemchefua Wema Sepetu mpaka kuandika mambo haya yote? Anakuambia Azifu ametoka alafu hajavaa nguo, akakwambia kabisa mna wazimu. Yani Wema Sepetu imefikia stage anamwambia yani mna wazimu, ila kweli kabisa Wema Sepetu ukiangalia kwa upande mwingine anazungumza kile kitu ambacho amekiona na hakipendi. Unajua kila mmoja ana uhuru wa kuishi vile atakavyo. Sasa tunajua kabisa kwamba ni kawaida ya mastaa kufuatiliwa sana, unajua, lakini miongoni mwa watu ambao kweli kabisa wanafuatiliwa zaidi zaidi na kusakamwa sana ni Wema Sepetu. Sawa, tumemwona ni mtu ambaye ana influence kubwa sana, tunafahamu naye ni miongoni mwa watu ambao wana followers wengi sana. Ni mtu ambaye anafuatiliwa sana Wema Sepetu. Of course, ni mtu ambaye anafuatiliwa na safari yake ya maisha mpaka kufikia ustaa, asilimia kubwa watu wanaifahamu sana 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 sana. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa wanamfuatilia sana kwamba amekunywa, amelewa, watu wao Wema Sepetu kaingia baa fulani, wanakuwa wanamfuatilia sana, mara huku utoto, mara I mean, mara kuhusu mtoto, mara kuhusu mwili wake na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo anakuambia Wema Sepetu anakuambia kwamba hajali wala nini, na hata kama mkiongea linaingia sikio la kulia alafu linatokea la kushoto, yeye hatokaa au wasikilize. Na anakuambia kabisa isingekuwa Wema app basi hii account ya Instagram ange deactivate, yani asinge kuwepo kabisa. Sema yupo kwa sababu tu kwa ajili ya kupromote kazi zake za Wema App na hiyo Cookie with Wema Sepetu na issue nyingine kama hizo. Kwa unamuona kabisa Wema Sepetu anaomba break. Hakuishia hapo, Wema Sepetu kwenye Insta story yake pia aliandika hivi, eti kila mtu anamuita baby. Yes, ita na wewe basi, hujakatazwa. Mimi nacheka mpaka na mataira kama mlikuwa hamjui. Ebo niacheni. As for kushtua ni kitu ambacho sikipiganii na kutumia nguvu, ni given hiyo. So sometimes hata sipendi na sometimes hata sipendi. Give me a break, that's all I ask for. Anasema for kushtua ni kitu ambacho sikipiganii, yani sikipiganii na kutumia nguvu, ni given hiyo, na sometimes hata siipendi na issue nyingine kama hizo. Nyingine akaandika mmekalia ma fake life, that's what you all know, na mimi fake life sina, maisha yenu ya Insta sio mambo yangu, niacheni. Kwa anamaanisha kwamba kuna watu ambao wamekalia fake life, wanafanya mambo ambayo kiuhalisia hawana kabisa, ila tu ni maisha ya kimitandao. Lakini Wema Sepetu anakuambia yeye hana fake life, anachokifanya ndivyo alivyo. Kwa kama umemuona baa ya bei ndogo ama umemuona yupo restaurant ama ni nini na issue nyingine kama hizo, amekunywa pombe ya bei ya chini, muacheni kwa sababu hamumpi hiyo hela ya pombe. Yeye anasema anacheka na kila mtu mpaka mataira. Na hii hapa anasema hapa kila mtu anamuita baby. Yes, eti kila mtu anamuita baby. Kwenye comment zake Wema Sepetu mara nyingi sana anapenda kuwaita watu baby, iwe wa kike iwe wa kiume. Sana hisi hili pia watu wamelidisi sana sana sana. Sasa mambo ni mengi jamani, kusema kweli hatujajua ni kwa nini Wema Sepetu ameandika hivi, lakini kutokana na vitu ambavyo ameviambatanisha hapo kuhusiana na swala la pombe na baa ya rafiki yake madada yake, unaweza ukaona kwamba huenda Kuna watu ambao walimdisi kuhusiana na unywaji wake wa pombe labda ama ni nini na maisha yake kwa ujumla, ndio maana ameamua kuchefukwa. Sasa anasema, anatuambia mna wazimu, embu mumwache, mnataka aishije? Kitu ambacho nakihitaji sasa hivi anahitaji break, kwamba yani mbona kila siku Wema tu ndo yuko midomoni mwenu. Wema Sepetu jamani, anauliza hivyo, kwani yeye ni nani hasa? Anasema I want to live my life. Kwani amewahi kuwakosea ninyi nini Wema Sepetu? Alafu akatuambia tuache ushamba. Haya sasa, mwenye dongo lake na hisi limeshampata huko alipo. Wema Sepetu ndo kamaliza hivyo kwa kutuambia ebo, ila anahitaji break, anahitaji kupumua kwa sababu yeye pia ni binadamu kama binadamu wengine. Hebu drop comment yako niambie ni kwa nini Wema Sepetu ameandika mambo hayo, ni nani aliyemchefua? Andika comment yako na sitapitana, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.